Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake naye si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiwa tukiendeleza katika vipindi vyetu na tutakuja na mada adhimu, mada ambayo ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Lakini hapa leo hatutomzungumzia mama, bali mama tutamweka pembeni, na hatusemi kwamba mama hana ubora wake, la, lakini leo tutaingia pembeni na kumzungumza baba. Baba ni nani katika Uislamu na baba ni nani katika jamii? Ndugu zangu Waislamu, watu wengi huwabeza baba zao, huwaacha mbali, na kutokana na matukio ambayo yalopita kwa wao huwafanya baba zao kama ni maadui zao. Mwenyezi Mungu katika Suratul Shiraq aya 15 anasema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, amemuhusia mwanadamu kwamba awatendee wema wazazi wake wawili. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema kwamba wazazi wawili ni mama tu, bali katika hii aya mbele Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu mama, lakini hii mwanzo wa hii aya Mwenyezi Mungu anakusudia wazazi wawili, baba na mama, akiwemo baba. Kwa hiyo baba ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wafanyie, lakini baba ana fadhila kubwa sana katika maisha yako. Baba yako anatafuta riziki za halali kwa ajili yenu. Muda mwingine hujizuia kula kwa ajili nyinyi mpate kula. Muda mwingine hukaa na nguo moja miaka miwili, miaka nenda, miaka mitatu, miaka nenda, lakini alimradi watoto wake, mke wake, familia yake ile vizuri, ile kizuri, ivae kizuri. Baba huyu ambaye tunamuona, baba huyu ambaye tulionaye, baba huyu ambaye tunaishi naye, baba huyu tulioishi naye ni baba ambaye alipata kazi sana naye. Mwenyezi Mungu anatuzungumzia kuhusu mama kupata kazi kwa kutulea utumboni hadi kutulea tukiwa duniani. Kazi ambayo alipata na kuifanya ni kazi kubwa kweli, lakini pia na kazi ya baba ni kazi kubwa kweli kwa mwanawe, na ni kazi ambayo inataka kwa yule ambaye ataujua thamani ya baba basi aweze kumheshimu, aweze kumpa cheo chake naye kama baba. Ndugu zangu, familia kama familia haikamiliki pasipo baba. Familia kama familia haiwi na nguvu kama baba hayupo. Familia kama familia haiwi na mvuto wala ikapendeza pasipo baba. Ndugu zangu, wazazi wawili wote, kila mmoja ana fadhila zake, lakini baba hapa tutamzungumza leo kwa fadhila ambazo Mwenyezi Mungu alizomjalia. Ndugu zangu, baba tunamuona anapofanya kazi nje, anafanya kazi kwa ajili yetu, jua, mvua, asubuhi, mchana, alimradi watoto wake wale, alimradi watoto wake waishi pahali pazuri, alimradi watoto wake wavae kizuri. Baba huyu ambaye miaka yake yote, maisha yake yote hapiganii tumbo lake tu, bali anapigania familia yake mzima, bali halali kwa raha, bali usingizi haumjii, bali muda mwingine utamkuta ameduaa, amepumzika, mawazo yamemjaa, sio kupumzika kwa furaha, bali anapumzika kwa mawazo. Lakini haihata haihata, mawazo anazunguka, haya yanakuja na yale, mawazo yanakuja haya mapya yanakwenda na yale. Alimradi baba huyu huenda pengine hata kijio bado hajakipata. Alimradi baba huyu ndio kwanza anafikiria, wanangu sikukuu inakaribia, sijawavisha, kipi mimi nitatoa kwa ajili ya wanangu ili niwavishe vizuri na wao wafurahi kama watoto wengine. Baba huyu anakesha kwa humum haya, kwa maisha yake ambayo alionayo, basi mawazo yanamgonga kichwa, kufanya vile, kuwaza vile maisha yake yote, basi humkuta mzee yule au baba yule, mvi hizo zinachomoka. Ndugu zangu, sio kwamba kuchomoka mvi ndio kwamba ni ushakuwa ni mtu mzima labda au umefikia eji ya utu uzima. Wengine huchomoza mvi hali ya kuwa bado watoto, Lakini yale mawazo ambayo yanazunguka katika kichwa chake hufanya akachomoa mvi. Kwa maana tusizani kwamba kila mwenye mvi ndo kashafika ukongwe. Kuna wengine ni maradhi, kuna wengine ni mawazo ambayo yaliyojaa kichwani mwake. Ndugu zangu Waislamu, tuweze kumweka baba katika manzila yake, pia tuwe tunaweka umezani katika kufanya uadilifu katika wazazi wetu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani aya nyingi nyingi anatuhusia kuhusu wazazi wetu wawili tuwafanyie wema. Na pia Mwenyezi Mungu anatutaka tuombe dua kwa wale ambao wazazi wao Allah aliwajalia bado wanaishi wapo duniani wanaruzukiwa, basi aendelee mtu yule kuombea dua wazazi wake ili Allah apewe mwisho mwema, ili awape taufiki, ili ajalie watu wa peponi, iwe ajaliwe ameridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asitoke pia kuombea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi baba yake katika kutafuta chumo lililo halali ili alilete nyumbani nasi tupate kula chumo lililo halali. Haya ni zote katika dua ambazo kwa wale ambao wazazi wao wapo hai wanaruzukiwa. Kwa wale ambao wazazi wao wapo akhira, Allah ameshachukua amana yake, basi hapa ni wakati wewe sasa wa kumuombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika mema aliyotanguliza kabla ya kufa kwake, ayazidishe mara mbili yake au zaidi ya mara mbili. Usichoke kumwombea dua hizi, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu hayawezi kukatika ujira wake. Cha kwanza akasema sadaqatul jariya, cha kwanza ni sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Cha pili akasema waladun salih, au mtoto aliyemwema, yad'u lahu, anamuombea dua. Kwa maana mtoto wewe mtoto usiache muda huo ambapo mzee wako tayari ameshaondoka, ameshaenda akhera, basi ni wakati wako wa kunyanyua mikono ukamwombea dua. Pia kuunganika na wale marafiki zake wazazi wako ambao walikuwa kipindi hicho baba yako au mama yako yupo hai, basi uweze kuwatembelea, uweze kuwasalimia, uwafanye kama ni wazazi wako, uwaheshimu kama walivyokuwa wazazi wako. Hii pia inaleta picha nzuri kwa wazazi wako wawili, kuwatendea wema. Pia watolee sadaka, uwaombee dua mbalimbali. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama hivyo ndio unavyotakiwa kwa yule ambaye ameondokewa na wazazi wake wawili. Ndugu zangu, hapa tukizungumzia fadhila za baba au fadhila za wazazi, basi haziwezi kumaliza na video yetu itakuwa ni ndefu kweli na itachosha kwa wasikilizaji. Na hapa hapana budi isipokuwa tuombe Allahumma arham abaina wa ummahatina, Allahumma arham abaina wa ummahatina, Allahumma arham abaina wa ummahatina waj'alhum jannatul firdaus a'la ma'al abrar ma'a as-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.